Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Sawa, Harmonize aliutaarifu umma mbali tu na kwamba amerejeana na mpenzi wake Kajala Masanja, lakini swala la uongozi kwa maana ya usimamizi wa kazi zake, ukiachilia mbali Mjerumani, ukiachilia mbali Chopa, ukiachilia mbali Jembe ni Jembe, pale ndani yake ameongezeka Kajala Masanja miongoni mwa watu ambao watasimamia kazi za Harmonize. So mara ya kwanza walikuwa ni watu watatu ambao wanahakikisha mambo yanaenda sawa. Sasa hivi ameongezeka Kajala Masanja, kwa hiyo wamekuwa wanne. So Jembe ni Jembe, Chopa, Mjerumani na sasa hivi ni Kajala Masanja. So Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram muda mchache uliopita ameposti video ikimuonyesha Kajala Masanja akiwa anaimba wimbo wake mpya wa Deka, ambao Kajala Masanja pia aliuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, anaenjoy mwenyewe na wimbo huo wa Deka. So Harmonize akambatanishia na caption ambayo inaonyesha kwamba Kajala Masanja tayari amekwishaanza kutimiza majukumu yake kama meneja wa Harmonize, ambapo Harmonize aliandika caption inayosomeka: "Finally my sound can make my best friend happy again. OMG God, you are so powerful. Thanks to everyone who prayed for me. Trust me, this song have changed my life. I'm so happy boy. Now even for this video. I love you, I respect you, my woman and my manager Kajala Frida. Thanks for making sure that I got my Turkey visa on time. I was almost to miss. Big team did it." Mjerumani akamtagi pia Chopa. Oya, unadekea wapi? Ambapo kwenye posti hii pia Kajala Masanja alikomenti makopakopa. Umeona Harmonize akareply comment ile ya Kajala Masanja kwa kuandika mamjengo. So hii posti ya Harmonize inamaanisha kwamba moja kwa moja tayari Kajala Masanja amekwishaanza kutimiza majukumu yake kama meneja wa Harmonize. So sasa hivi ni mapenzi na kazi, mapenzi na kazi. Combination hii itakuwaje? Mimi na wewe tufahamu. Ngoja tuendelee kutazama yetu macho. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, I.